Hiyo mambo haiko vya
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu mwenye anaamini Mungu wa kweli kwake na mashaka, na upashe kuwa na imani mbili, uamini nyumba ya brike ni nyumba ya Mungu, naseme tena wewe peke huko nyumba ya Mungu. Eske vinaeleweka? Basi tunakaribisha mwalimu upande huku kwa dakika 3, ni upande wa pili, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Watu watulie tafadhali. Okay.
Tutakuwa na swali kwa sababu tunaona kuna changamoto katika Ukristo na watu kutokuwa na mwelekeo ya imani ambayo wako ndani. Wenda wanaparamia nyumba ya briki, wanaparamia mtu, hawana position.
Kabisa.
Somaji, nisaidie kwanza na kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2:12 pale.
Lakini sisi hatukipokea roho ya dunia,
Sisi kanisa la Yesu Kristo hatuna roho ya dunia kuiwa nyumba ya briki njoo ya Mungu.
bali roho atokaye kwa Mungu, Kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Roho tokayo wapi? Ndio. Unajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Naye kuyanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya binadamu,
Ndio. Binadamu kuiwa kia briki njoo ya nani?
Ya Mungu.
Ndio.
Barikiwa.
Soma.
Bali yanayofundishwa na Roho.
Roho ametufunza kuwa shie ndio nyumba yake. Wala hata paramia ya briki.
Barikiwa.
Soma.
Yote ile mwalimu.
Leta Ayubu.
Tunaenda katika kitabu cha Ayubu 38:2.
Nipe chukua mwepesi. Usibarikiwe.
Basi jifunge viuno kama mwanaume,
Basi anataka atakanijibu ajitayarishe kama mwanaume.
maana nitakuuliza neno, nawe uniambie.
Sikiliza sana. Swali langu, kamata Wafalme wa kwanza 8:6.
Wafalme wa kwanza na kuomepesi mwalimu, inasema hivi: makuhani wakalileta sanduku la agano la Bwana
Kwa mwepesi, kwa mwepesi. Wafalme wa kwanza 8:6. Ubarikiwe. Makuhani wakaleta sanduku la agano la Bwana hata mahali pake katika chumba cha ndani.
hata mahali pake, katika chumba cha ndani cha ile nyumba.
Bakilia pale. Swali yangu ni hii. Nyumba mnayoijenga, je, ndani mna sanduku ambao makuhani walikuwa wakiweka ndani ya ile nyumba ya Bwana?
Barikiwa.
Na kama mna sanduku mtuambie hayo.
Barikiwa. Barikiwa mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Swali nauliziwa na mimi najua mkutano yote na sitarudilia hata kitu. Karibisha mwalimu ajibu mse.
Asante. Amekubali kwamba Mungu ameruhusu wamjengee nyumba.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wameshangilia, kwa nini washangilie? Kwa nini wapige makofi? Kwa sababu niko hapa ili nipane kitu kenyewe, ni hakika nikipane. Nasema hivi, sanduku ya agano, mungikuwa najua maana yake nini na iko wapi leo mwekalu zenye tuko nawaambia kama Mungu alisema tujenge, hamungikuwa na fujo. Sasa kwa kuwa mmekubali tufanye nini? Tujenge. Hivi mnakubali tujenge na mnajua kama kujenga inahitajika ifanye nini? Ijengewe.
Ijengewe.
Sasa si vile nyumba ya Mungu ifanye nini?
Ndio. Ijengewe.
Ijengewe. Sasa hivi mnakubali, kitu kingine mtafanya ni nini? Mkuye niwaoneshe sanduku ya agano mwile mahekalu.
Amen. Imekwisha.
Walisha kubali kama tufanye nini?
Tujenge.
Mada yetu haiko sanduku ya agano iko wapi? Lakini kwa kuwa wamekubali, wakuye niwaoneshe sanduku ya agano wapi?
Hekalu yenyewe tulijenga.
Basi.
Imekwisha.
Kazi inaisha ishe.
Imeisha.
Kazi inaisha ishe.
Imeisha.
Kama waidi maisha kubali kujenga, bakuye sasa niwaoneshe sanduku ya agano iko mwile hekalu.
Iko wapi?
Unatuliza attention. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzie Testament mwalimu aliuliza kulikuwaka shuti. Tuitwe nyumba ya Mungu kulikuwaka shuti. Sasa akasema unajenga leo ile kitu. Leo anasema sema jibu maana she mkutano shi wote tutoke hapa twende watuoneshe eske ile vinasikilikana. Vinaeleweka? Basi tunamkaribisha mwalimu Teminyite pate kusema kama unajibiwa wala.
Ndugu Joseph, kuna maswali na swali.
Kabisa.
Hiyo sio swali la utoto.
Kabisa.
Sikia na Petro.
Petro wa kwanza 3:15.
Mwepesi msomaji.
Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini.
Kuwa tayari siku zote. Kwa sasa naambia nikie kunaingiliaga njoo haya.
Awe tayari kumjibu kila mtu.
Ile ni alama ya kushindwa.
Amina.
Chukua ile Ayubu.
Tunakamata Ayubu.
Ndio, kwa mwepesi.
Inasema basi jifunge kiuno kama mwanaume, jifunge kiuno kama mwanaume, maana nitakuuliza ulizo nao nijibie.
Ndio. Kuwa tayari saa mwanaume. Sikia sasa mimi ni Okay, sikia sasa mimi nimupe ile agano, ile sanduku la agano iko wapi?
Kabisa.
Waebrania 10:16.
Kitabu cha Waebrania Waebrania 10:16 inasema hivi, hili ni agano litakalo la agano
10:16. Ubarikiwe. Inasema hivi. Hili ni agano nitakalo.
Anena Bwana.
Nitatia sheria zangu mioyoni mwao.
Hizi sheria zilikuwa juu ya sanduku la agano, zinakuya kuwa mumoyo.
Katika
Sanduku la agano liko ndani yangu, mimi ndio hekalu ya nani?
Waebrania,
Waebrania,
katika kitabu cha Waebrania 3:6 yake Biblia inasema hivi katika 3:6, bali Kristo kama mwana
ile Waebrania ndio, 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 bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ndio ya mabriki, ya mbao, ni nani?
ambaye nyumba yake ni sisi. Hapana, hapana, ni sisi, ni sisi.
Ni nani? Basi Joseph